Of all, kwa kifupi tu, alafu sasa ndo tuingie kwenye mada yetu.
Okay.
Ulianzisha lini na pengine what inspired you ukasema kwamba ngoja nianzishe?
Okay. Hii kampuni ilianza 2014 ndio tulianza hii kampuni, na inspiration ya hii kampuni ni watoto wangu. Wajua wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tunaambiwa kuwa daktari, wakili, banker, vitu kama hizo, eh?
Pilot.
Pilot na kadhalika, eh? Lakini ukiuliza wale tuseme watoto wa hii generation, kile wanataka kuwa social media influencers, YouTubers, footballers, watu kama hao, streamers na vitu kama hao.
YouTubers, streamers.
Lakini najiuliza, tuko tayari kuwapokea na kuwasaidia na hizi biashara? So ukiangalia tuseme mwimbaji ama yule mtu anafanya dance, akienda kwa bank akae chini hapo kwa kiti aseme anataka pesa, anaweza pewa hiyo pesa?
Ngumu.
Ni ngumu sana kupewa hiyo pesa, na ni kwa sababu hatujaanza kufikiria juu ya tuseme kuwa msanii ama kuwa na talanta kama biashara,
Kama kitu kinaweza kaleta hela.
Kinaleta hela. Lakini tunaona wale waimbaji wako na pesa na watu wengine, lakini kile tunajaribu kusema ni ukienda kwa bank watakutreat kama yule mtu mwingine, ama watakutreat kama yenyewe wewe ni hobby, ni hobby unafanya.
It's a hobby, eh. That's what I wanted to say.
Kwa hivyo tafuta security, tuletee ka payslip, tuletee vitu kama hizo.
Eh.
Na pande ya usanii bado tuko na shida, tuko na shida ya kuwa na records za ile pesa tunapokea na matumizi ya hiyo pesa. Wakati mwingi tunaona wasanii kama ni wanakuanga irresponsible na ile pesa wamepewa. Kwa hivyo already mtu akipewa, akilipwa, unaona bling, viatu manjumu amepata, amenunua kagari ka BMW na vitu kama hizo, lakini baada ya siku 2 ya kulipwa anakuja kukuambia, "Nipatie thao
Hata gari.
Ndo imeisha.
niweke mafuta, niweke mafuta kwa gari."
Eh.
So banki ikikuangalia inaona huu ni mtu hajui vile anapaswa kutumia, kupanga hela yake na kutumia pesa zake, kwa hivyo hawezi kukupatia pesa, mkopo.
Kupanga hela yake. Mkopo. Eh.
Then hapo ndio tulianza SACCO Wabuni, kwa sababu tunauliza ni nini msanii ako nayo, ako na mabeshte, ako na mafans, ako na watu kama hao.
Okay.
SACCO inachukuanga guarantee kutoka members wale wengine, okay. Kwa hivyo hapo ndio tulisema tuanze na SACCO ya wasanii, then tuanze kuwajenga pole pole, ndio wakifika pahali tunawapatia wapi?
Okay.
Tunawapatia bank ndio waendeleze na hiyo kazi. Kwa hivyo Wabuni iko na hizo loans za hela ndogo, tuseme 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, lakini hizo zingine za mamilioni tunaachilia bank.
Okay. Kama ngapi? Bank.
Then tunafanya kazi na bank, tunawaambia, hebu angalia vile huu mtu ameendeleza biashara yake, then at least tuwasaidie, tuwajenge, ndio tuwa hand off kwa bank.
Okay.
Yeah.
Haya, so wewe personally, kwa sababu wewe ni mwanabiashara, wewe ni mfanyibiashara. What is the one thing that maybe ungetaka kumwambia mtu ambaye yeye ndo sasa hivi anataka kuingia kwenye biashara lakini hajui ataanzia wapi?
Nitakulingana na biashara ni gani. Tuseme ile biashara mi nafanya ni ya wasanii, okay? Wasanii wengi wanazaliwa wakiwa na talanta, okay? Unaenda pahali unapata mtu anaweza imba, hajafanya training, ana act.
Ana act. Eh.
Yeah, mkiwa kwa family meetings yeye ndio ana joke, anafanya watu wacheke paka yani asipofika enyewe everyone is low, yani wanauliza yani hao, huyu msee ako wapi, fulani ako wapi?
Wacheke, eh. Everyone is low, like wow. Fulani yako wapi?
Na kwa msanii ni first of all, ukitafuta kazi ni lazima ujue ile brand yako, ile jina uko nayo. Kwa hivyo unapata kuna watu wako na majina yao binafsi, lakini wako na ile stage name wako nayo, hiyo ndio brand.
Okay.
Alright? Ni kama huyu jamaa alikuja, huyu YouTuber, huyu sport
IShowSpeed.
IShowSpeed, lakini
Yes.
That's not his name.
Humjui jina, lakini IShowSpeed.
Yeah. IShowSpeed.
Okay, so kuna hiyo brand, hiyo ndio inamuendeleza lakini hujui yeye ni nani. Okay, jina yake ya kuzaliwa na vitu kama hizo.
Darren.
So ni lazima ujijenge, no build. Kwa hivyo unaanza na shows kidogo kidogo, unaanza kuweka rekodi ya ile pesa unalipisha, ile pesa unalipwa, vitu kama hizo. Ndio kwa sababu biashara inapenda mpango.
Okay.
Okay, huwezi omba ati upate pesa, lakini ukipata hujui kama kuipanga, kwa hiyo pesa itakuharibu.
Kupanga.
Okay, na hata Mungu akipeana nini, talanta, anajuanga huyu wacha nipatie 5, kuna yule mwingine wa 2, kuna ile wa 1. Lakini kwa sababu anajuanga huyu nikimpatia mingi sana atajihari na atapotea. Okay, so hiyo ni lazima ujijenge kwanza, then uangalie hii biashara nataka kuingia ni kitu napenda ama ni kitu nalazimishwa. Kama unalazimishwa utaipenda, hutaamka asubuhi ati kwenda kutafuta. Lakini kama ni kitu unapenda yenyewe utajitolea, utaenda ufanye kazi vizuri na at least uende the extra mile. Ukiambiwa kama uko na kazi hupendi, hata ukiambiwa uende overtime hutaki kwenda. Pesa ndio itafanya uende kwa hiyo kazi. Lakini passion, kile unapendelea, hata kama hakuna pesa bado utafanya hiyo kazi. Kwa hivyo hizo ndio laini unapaswa kutafuta, kwa sababu kusema kweli kutafuta pesa ama do ni ngumu sana already. So now ukianza kusema ati huna hiyo moyo na roho ya kufanya hiyo kazi, itakuwa ngumu zaidi. Okay?
It gets worse.
It gets worse. Okay?
Okay.
Yeah.
Sasa mtu pengine tuseme mimi niko kwenye hii entertainment industry, MC kama Jafe.
Yeah.
Na spot vipi opportunities? Na kitu cha kwanza ni kitu gani nafaa nianze kufanya ndo niseme kwamba I have moved this from being a hobby, I'm just doing it for fun, to commercializing it, nianze kutengeneza hela na ile kipaji ambayo niko nayo.
To commercial.
Okay. Kuna sehemu kadhaa. One ni soko, soko yako.
Okay.
Kuna wakati tuseme we ni MC na kuna sherehe, shughuli, na hutaki kujua pahali ziko. Right now ukiangalia social media kila mtu anaongea nitakuwa na party, niko na birthday, niko na harusi, kuna mazishi pahali. Unaweza enda ujitolee. Tuseme kama MC unajua vile kuongelesha watu, unajua vile kupata interest yao, na at least watu wakufuate na tuseme hiyo process. Kuvolunteer kwako kwa familia. Familia kwenu mko na Christmas, mko na sherehe zenu, mko na harusi ama function tu. Ukianza kujitolea umeanza kupractice, okay? Na ukifika pahali, ukienda kwa neighbor upate referee, tuseme your cousin akurefer kwa mtu mwingine aseme, hey, niko na cousin hapa, anaweza fanya hii kitu, analipisha pesa ngapi?
Anaweza fanya hii kitu.
Don't be greedy. Tusiseme ati uanze kulipisha ile price ya mtu amefanya hiyo kazi muda mrefu. Volunteer tu. Lakini kile kitu naambia watu, fanya hivi, kuwa na ile price list ama price ya huduma zako. Okay? Ukiwa na hiyo price, ukienda kwa mtu umwambie enyewe hii ndio nalipisha, lakini kwa hii event yako nitakupatia kama huduma tu, free of charge. Okay?
See, there's someone who was telling us that once you work for free, you'll work for free forever, because nikienda kukwambia nilipe sasa, unasema, nakulipia nini na wewe juzi hapo ulifanya bure.
No, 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 no.
Wengine anakuambia nakupatia platform ujiuze. Ama wanakulipa na food.
Inakupa Ehe, kuna watu wanaongea hivyo, lakini nasemanga tuseme sahii nikupatie price list yangu, then iseme huduma yangu ni 10,000, okay?
Inakuwa hivyo.
Then nisikulipishe, nikwambie nitaifanya free of charge na nini. Nikienda kwa MC nitamwambia nimefanyia mtu fulani kazi na hivi ndio price ilikuwa, itabidi alipe.
Okay.
Okay? Si kusema ati ni lazima ulipwe na mtu wa kwanza, lakini vile unajijenga tu ni lazima uanze pahali, kwa
Start somewhere.
So una build portfolio.
sababu una build portfolio, watu wakujue, hawajui vile una behave, lakini unapata wale watu wamefanya hii kazi muda mrefu ni referrals zinawasaidia. Wewe huna referral, Hujulikani.
Mhm.
Kanisa watu hawakujui, watu hawakujui kwa family functions, watu hawakujui, nani atakurefer aseme huu ndio anaweza fanya hiyo kazi?
Mhm. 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 Mhm.
Na kazi ya msanii ni referral.
Okay.
Okay? Waweza kuwa funny lakini hakuna mtu anakujua. Waweza kuwa not too funny lakini kila mtu anakujua, unajulikana.
Unajulikana.
It's true. It's true.
Okay? So ni referral.
Okay.
Hivyo ndio kazi inaanza.
So build your portfolio.
Build a portfolio.
Mhm.
Na kile watu tuko na haraka mingi sana.
Mhm.
Okay?
Kwanza saa hii.
Saa hii kila kitu ni instant.
Mhm.
Unataka instant success, instant coffee, instant relationship, instant family, kila kitu.
Mm.
Na inachukua muda.
Mhm.
Ukisikiza wale watu wamekaa kwa hii industry muda mrefu, watakuambia it took me 5, 10 years kufika pahali niko.
Mhm. Niko.
Lakini yule anaanza sahii, kile anatafuta ni anataka kesho nataka hiyo nyumba yule msanii ako nayo, ile gari yule msanii ako nayo, na unasahau kuna journey.
Kesho I want to be. Mhm. Mhm.
Kile unaona ni matunda ya, lakini wewe kuna mbegu hapa, lakini unataka kuvuna kesho.
Kesho.
Si poa.
Okay. Haya. Sasa tunaangaliaje? Maanake una time, umesema kwamba tuna time hiyo kona. Tutajuaje kwamba this is my opportunity ya ku make it's either make or break.
Make or break.
Naomokea hapa ama nikiingia hapa hii kitu itaniramba ile mbaya mbovu.
Very good. Okay, again kuna mambo mengi ya kuangalia.
Mhm.
Tuseme sahii ukisema tuseme kuna kazi kubwa iko sahii, na ufikirie we kama a starter ama yule mtu anaanza hiyo biashara, wewe ndio utapata?
Mhm. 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 Hiyo biashara. Mhm.
Huwezi, utapata kwa sababu one, hata tuseme sahii kuna fursa ya kujenga barabara hii ya Kiambu, si ndio?
Siwezi kupata. Oh, kwa nini? Eh. Mhm. Mhm.
Na unajiamini, unachukua hiyo tenda, unaenda unasema hapo ndio
Mhm.
This is it.
Naanzia hapa. Hapa ndo naomokea.
nianzie hapo. Saa hata ukipatiwa hiyo tenda, malori utatoa wapi?
Mhm. Mm.
Grader utatoa wapi? Engineer utatoa wapi?
Mhm.
Wale watu wafanyikazi utatoa wapi?
Mhm.
Ni kwa sababu hujajitayarisha kupokea kitu kama hicho.
Mhm. Kama hicho. Mhm.
So hata hizi za events, yani unasema hey, kuna event Mombasa na itakuwa kesho na nimepewa hiyo nafasi, then unaomba fare leo,
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
utafaulu aje?
Mhm.
Okay, kujiamini ni kitu moja by the way, lakini kufanya ama kuexecute ni kitu
Ndio.
Something different, eh.
tofauti, ni kitu tofauti.
Mhm.
Alright? So vitu kama hizi ni lazima tujue ya kwamba hata wewe unajijua, one, najidanganya; number two, siwezi; number three, kitaumana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah? Kuna hiyo kakitu kwa roho inakuambia guy, hapa tumejaribu, yeah?
Mhm.
Tumeiba hii kitu. Lakini kuna wakati zingine unaona yenyewe hii kitu naweza fanya, na nikipewa hii plan najua hii nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, by tomorrow hii equipment itakuwa by hapa, yule mtu napigia simu ni nani, yule mtu nitapata gari kutoka ni nani, pesa itakuwa iko kwa hii account, itafanya hii.
Yeah, it's doable. Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiona uko na hiyo mpango, by the way, aki hiyo you're ready.
You're on the right path. Okay.
Lakini kama hujui ati wewe ndio event organizer wa KICC, hujui KICC iko wapi, hujui ati generator utatoa wapi, kile unahitaji kwa hiyo event, vitu kama hizo, hiyo ni imani tu.
Permit, sijui nini, sijui nini.
Kwa hivyo you are, okay, unasema lazima uwe, you need to prepare to for opportunities.
Kupokea, kupokea, eh?
Zikupate kama uko ready.
Very good.
Mhm.
Hata yenyewe, hata ukisema ati hata ukienda out, alright, tuseme una imani leo utaenda out, okay, ukai kwa nyumba na pajama,
Mhm. Unakwaga umevaa.
umekuwa umevaa ka makeup nini, mavazi nini, unagojea yeah.
Kwenda. Okay.
Ndio wakati ukipigiwa simu waambiwe tuko hapa,
Uko?
Sa.
ni saa kwisha, umechomoka, si ndio?
Ushato.
Niko nje ya gate.
Ni kuingia gate, by the way. Lakini kama hujajitayarisha, unaenda wapi?
Mm. Mm.
Utadu.
Okay.
So watu wengi wanakasirika bure kwa sababu hujajitayarisha, hujui kama uko na hizo skills, you're not comfortable hata wewe mwenyewe.
You'll fail. Uh-huh. Mhm. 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 Mhm.
Yaani wewe ukiambiwa ati ujipatie kazi wewe mwenyewe, huwezi jipatia, huna imani ati utaifanya.
Okay?
In a room of people uambiwe now hire yourself.
Yeah, hire yourself.
Haya sawa.
Unasema ai, hapa tafuteni mtu mwingine.
Mpaka hata ujiamini.
Hujiamini wakati huyo kwa sababu hujajitayarisha, na watu wengi hawajajitayarisha. Na kujitayarisha ni kusema nini? Number one, hii ni kitu umefanya mara mingi, scale kama hiyo, lakini hata kama kuna kazi unajua hii ni scale hii, lakini ninaweza 5-10% juu yake nita succeed, nitatoboa.
Tatoboa.
Najua nisipotoboa niko na partners ama mtu mwingine unaweza chukua useme, "Hey, MC, hebu kuja tufanye kazi na wewe ndio tu at least tupate hii kitu." Alright? That is number one. Number two, watu wanakuanga unaanza partnerships mingi sana, unasema, "Oh, ni beshte yangu, tutafanya kazi na yeye," lakini hata mkienda kwa hiyo kazi hamujasikizana. Pesa ikija tutashare aje? Tutatumia aje? Role yako ni nini? Wewe utafanya nini? Hata contract hamna. Na wacha nikuambie, hakuna kitu mbaya kuliko pesa kuingia bila mpango. Mutakosana,
It's true.
mutakosana, mtaanza kusema, "Oh, hata mimi nilifanya hivi, hii ni contribution yangu, kwa nini wewe unakula pesa mingi kuliko mimi? This is 50-50," ne, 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 ne. Hizo vitu ndio zinaharibu biashara.
Okay.
Alright? So ni lazima ukuwe umejipanga kwanza. Then number two, opportunities. Sahii tuseme you have been tuseme printing business ya t-shirts. Okay? Sahii wakati wa elections kutakuwa na hitaji ya t-shirts.
Kofia.
Lakini wewe umeprint 10 t-shirts, 20 t-shirts, hiyo ikakuwa mbaya. Then huja supply mtu ama ulihepa na pesa yake, vitu kama hizo, umejiharibia jina kwa soko. Okay, kwa soko umejiharibia jina. Then number two, hujafanya capacity kubwa, umefanya 20, 30, 50, then upate order ya 2000 t-shirts, utafanya nini?
Si unaanza una ulali sasa, ni kuprint usiku mzima.
Then wewe utaambiwa utoe deposit ya 10% ya hizo shirts, na unaanza kusumbua yule mtu kumwambia nini?
Alete deposit.
Lete deposit. Alright? Na wewe akaunti yako haijaona pesa kama hiyo. Okay? So ni kama tuseme unapatiwa pesa ya customer, lakini ukitumia na M-Pesa inakuliwa na Fuliza kwanza.
Shakatwa pa.
Ishakatwa pap kwa source. Kwa hivyo ile deposit ya 10,000 ilikuwa umepewa, 5000 imechukuliwa by the ishaenda.
Ishaenda na Fuliza.
Now uko na 5000 na unapaswa kutoa 20 t-shirts. Utadu quality unaanza kureduce.
Reduce quality.
Unaanza hata branding, unaambia mtu akuchoree picha hapo. Unafanya nini na nini na nini, ndio hiyo order ingie, ile pesa uko nayo, si ile umelipwa, ile uko nayo. Then hii kitu ya kupenda faida kubwa. Okay? Unaona kazi ya kwanza, by the way, ukiuliza bei, unapigia yule mtu anauza shamba, unamuuliza, "We, balance ni pesa ngapi?" Ati ndio nipate kutoka huu mtu. Watu hawapendi ku taken advantage of. Yeah, tuseme ati kwa sababu umeniona, yani unaniangaliaje? Ati kila kitu nataka pesa yangu tu, lakini huduma hutaki kupeana.
Huduma yako iko bado iko chini.
Bado iko chini. Okay? So opportunities zitapata wale watu wamejitayarisha, si wale hawajajitayarisha.
Lakini una exaggerate prices. Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu utajiramba tu ukijaribu kuchukua opportunity na kama hujajitayarisha utapoteza hiyo.
Okay. Haya, Jafe, una swali?
Tuna.
So, maybe opportunity imenipata and I feel like I am somewhere there, bado I'm not 100%. Nipo like maybe let's say 50, 55%. Is it advisable mimi kuirukia alafu nasema hiyo ingine itajipanga kesi baadaye, ama unasema I need to be 100% there ndo niwe comfortable?
Kuna njia mingi ya kufika 100%. Number one, kama wewe uko na 50%, unaweza tafuta mtu wa 45%. Unaweza pata mtu wa 20% na mwingine wa 25%. Okay? Ndio unasikia watu wakiongea juu ya partnerships. Okay? Kwa sababu ile imefanya kazi yako, wewe upatiwe kazi ni kwa sababu Wana imani utaweza fanya hiyo kazi.
Yeah.
Hiyo ndio sababu umepewa hiyo kazi.
Hiyo kazi. Ehe.
So kama ni wewe wameona, then fine, we yako kufika 100%, we fanya kile utafanya kuleta watu wengine wanaweza kukusaidia, mumalize hiyo kazi, mgawane hiyo nini, uchukue 55% yako, wapatie pesa yao.
Okay.
Lakini hapa ubaya, tumeanza vitu za competition na si collaboration.
Oh, yeah.
Okay? Hatu collaborate. Unataka kucompete na kila mtu na kila mtu unapata.
Okay. Na maswala ya pricing. How do I know that this is how I'm supposed to price? Maybe kama mimi nafanya kazi ya kusupply, ama nafanya kazi ya maybe I'm MCing, ama mimi ni comedian na nimeitwa mahali nikaambiwa wewe njoo uje utunini. So should I just sit kwa sababu mimi ni creative na ni guess tu kitu niseme nilipe 50 itakuwa sawa, ama kuna process fulani
Standard.
Kuna jinsi ya kufanya nini?
ambayo mtu anafaa kufanya?
Wajua watu wengi hawaelewi pricing ya service inalingana na, okay? Kwa sababu MC ni wengi, lakini kuna wale tuseme kama nani, okay, sitataja majina, lakini kuna wale DJs ati mtu akisikia kuna DJ fulani, kila mtu ataenda.
Atataka kutokea kwa sababu ya jina lake.
Utatokelezea kwa sababu ya jina yake. Then kuna wale wengine, yani unaenda hata hakuna mtu aliuliza swali ya DJ alikuwa nani, ati kwa sababu si ni wimbo tu.
Uko tu.
Huna hiyo experience. Okay, now huyo wa hakuna mtu anataka kujua jina yako, akienda kusema ati anataka kulipwa 100,000 ya kwa gig, hata watu watamwangalia, kwani wewe ni aje?
Naseme ai, seriously?
So tuseme kitu, tuangalie kama DJ wawili. Wewe uko na tuseme hoteli ya kuuza mabuyu tuseme, okay? O, kama kuuza mabuyu, ukichukua DJ moja, unajiuliza sales zangu za kawaida zinakuanga pesa ngapi? Zinakuanga pesa fulani. Then ukiita huu DJ wa kwanza aje, kuna mabadiliko ya ile nini, ile selling niko nayo, vile nauza, na kama hakuna tofauti, itakuwa gharama kwako kumlipa. Then tuchukue MC tuseme, wewe kuja ufanye function DJ kwangu, then upate sales zako zime
Zimepanda.
Ina spike.
triple, zimekuwa mara 10 kwa sababu ya wale watu ameleta. Alright? Hiyo ndio advantage ya kuwa na huu DJ
Mwenye anajulikana.
huu DJ kuliko huyu mwingine. Kwa hivyo huyu atakuwa na bei yake, ndio aseme yenyewe kwa sababu ya mimi kuperform kwa tuseme establishment fulani, walipata sales za 3 times, 4 times.
Okay.
So hapo ndio unaenda kujiuza ukisema, by the way, kama unauza pesa ya fulani, hata mimi naweza fanya nini? Naweza kuongezea sale. Kwa hivyo hiyo ni huduma unafanyia mfanyi biashara.
So unaiweka according to the value that I'm
The value that you have,
I'm
giving you.
exactly.
bringing probably even the percentages zile zina.
Percentage za, yeah, the sales. Now vile watu wanapeana ni flat price, lakini kuna watu wanasemanga, by the way, wacha tufanye kazi pamoja, lakini ile pesa utapata, kuna ile pesa wewe unapatanga, hiyo ni yako, that one is needed.
And then now
Lakini what you get on top, utanilipa 10%, 15% ya ile pesa iko juu.
Utanipa hiyo sasa. Okay.
And you find hiyo ndio itakupatia pesa mingi kuliko kuliko
kuliko kupatiwa the standard
Kuleta kitu standard.
kusema ati standard, ati umejishikilia kwa hiyo standard.
payment.
So unaambia mtu advantage ya kufanya kazi na mimi, ninakupatia huduma, service, na mnasikizana. Alright? Lakini anaona mapato ya kukutumia kama msanii, na lakini kuna wasanii wengi hawana mapato.
Okay. Okay. Interesting. Sawa, wacha tuingie kwa vidokezo. Sasa off mic mlikuwa mnazungumzia some of the names ambazo watu wa wasanii, big names.
Big names.
Lakini kwa sasa utapata mtu ambaye yani hata ile whatever those guys built, mtu bado mpaka sasa hivi yuko kitupu.
Ana struggle bado.
Alafu mwingine ana struggle. Mwingine yeye ametokea tu out of nowhere, pa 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 pa, pa, anakuambia mimi hata pa pa whatever I get like 2 million. So what's the problem hapo?
Ile shida tuko nayo ni one, creative waweza kuwa na bahati, alright? Hata tuseme hata Bahati yeye mwenyewe, Unapata kuna wale wanaomoka si kwa sababu ati wako na talanta kubwa kuliko wale wengine, lakini kuna wale wako na talanta lakini hawafaulu.
Ndio.
Okay. Ile sisi tunajaribu kufanya kama kampuni ni at least kuset hiyo environment ndio kila mtu kama msanii, hata kama pahali utaanza, kila mtu atakuwa sawa. Na kile kinatusumbua ni tuseme ile fikra ama attitude ya watu. Tukienda tuseme kanisani, watu wana introduce watoto wao waje, "Oh, by the way, huu ni first born wangu ni wakili, huu ni second born wangu ni daktari, wacha turuke huyu tuende kwa yule ka last born, yule anafanya biashara kwa university." Unauliza kwa nini aliruka huyo mtoto watatu?
Anafanya mambo yake.
Au anafanya mambo yake, huyu ndio msanii, huyu ndio anatuimbianga wakati kuna wageni. Huyu ndio huyu. So ukiangalia hao watu, yani huo mzazi kwa kazi yake labda ni CS, yeye ni CEO wa kampuni, yeye ni manager pahali, yani atachukua hiyo attitude ako nayo nyumbani kuipeleka kazini. Kwa hivyo napata hata serikali ukiuliza juu ya wasanii wanafikiria ni wale utamaduni dancers, wale wanakuanga na ile mashuka wakati wa national events. Ukiuliza CEO anauliza, "Oh, huu ni hobbyist." Lakini hawa watu ndio wanapaswa kubadilisha vile wanafikiria juu ya wasanii, ndio waanze kuweka structures za kusaidia hawa watu kupata pesa, kupata loans, na ndio wanufaike na hii usanii yao.
Okay.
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 So hizo vitu ndio tunaangalia.
Alright. Manake muda ndo huu umeisha. Sasa kama mtu pengine anataka kuwasiliana na nyinyi zaidi ama anataka kujiunga na nyinyi, process ni gani kwa kifupi?
Okay. Kwa kifupi, socials at artatwork dot co at work, yani artatwork.co.ke and wabuni.co.ke.
Art at work.
Ukienda kwa social utapata hiyo contact hapo, then utafill in details zako, then of course tutawasiliana na nyinyi.
Okay. Aya, so one last thing that you want, maybe a creative ambayo iko kule nje na anataka kuya kwa hii biashara, aichukulie kama biashara, unamwambiaje?
There is hope.